Kuna wakati unafika huyo my darling my kaputula anakuacha, unabaki peke yako. Nasema si alisema ananipenda. Mimi namwambiaga mke wangu tusidanganyane, ukitangulia talia takumisi, lakini siwezi kulala na wewe bwana, takutana kwa Baba. Nilikuwa nahubiri Mwanza, wakamleta mama mmoja ana kansa, halafu mwili unatoa harufu. Kwa yule mama wamemfungia kwenye chumba, halafu chakula wanapitisha chini, halafu ni mtu mzima, wamemwekea na ndoo huko. Kwa hiyo ndoo ikijaa wanakodisha mtu achukue akamwage. Watoto ambao amewabeba tumboni miezi 9 wamemwacha. Mama kule ndani anasema nilikuwa naomba wanipeleke tu kanisani, hawataki. Siku hiyo amekuja kaka yake, akaja kwenye mkutano siku ya kwanza, alipokanyaga tu akaona nguvu ya Mungu inatembea, akasema nitamleta dada yangu. Akaomba watu wakambeba wakamleta. Nikiwa madhabahuni kama hivi, wakati naendelea kuhubiri, Roho Mtakatifu akaniambia yule mama ana kansa na mwili wake umeharibika na amekata tamaa. Nikahubiri nikasema hata kama umefika stage ya mwisho, madaktari anasema hapa usubiri kufa, yako matumaini kwa mtu uliyokatwa kuchipuka tena. Yuko Mungu Roho Mtakatifu anaweza kuleta uhai mpya. Ghafla akaniambia stop, ita wenye shida mbalimbali, lakini kabla waambie kusogezea yule mama. Nikasogezewa yule mama, nikaambiwa shuka kwenye madhabahu. Nikashuka, nikamkaribia, nasikia kabisa harufu. Nikarudi hatua mbili nyuma, nikasema mkutano tusimame. Roho akaniambia unawasimamisha watu waende wapi? Waambie wakae. Alafu akaniambia ita praise team waimbe wimbo unasema ipo nguvu. Wakati wanaimba na tafakari, Yesu akaniambia kupitia Roho yake Mtakatifu, muoneshe upendo wangu. Ulikuwa mchafu unanuka zaidi ya huyu, lakini ulikuwa hujijui, ulikuwa unajipamba nje, lakini ndani umeoza. Kwa muoneshe upendo wangu. Kaniambia mshike mkono, muinue. Nikamshika, nikamuinua. Akaniambia mkumbatie. Hicho kilikuwa ni kipimo cha imani. Nikamkumbatia. Akaniambia anza kuita uhai. Nikaona nguvu inanitoka inaingia kwa mama, nguvu inatoka inaingia kwa mama, nguvu inatoka inaingia kwa mama. Nikaona malaika kulia na kushoto, kama wanavua vazi wanamvika vazi jipya. Nikaambiwa ninaleta mwili mpya. Wakati naomba katika roho, mama kumbe ametoka kwenye mikono, anaanza kutembea. Mkutano ukainuka ukasema, wakaanza kushangilia. Yule mama ni mzima mpaka kesho, anamhubiri Jehova. Kama aliweza kumpa yule mama, atakuponya na wewe. Hajashindwa, unatakiwa kuamini tu. Hajawahi kushindwa wala hatoshindwa. Pigia Yesu makofi, haleluya.